Na mtazamaji, wakili mkuu Ahmednassir Abdullahi mnamo tarehe 8 Agosti jioni ameibuka tena mtandaoni na madai ya kijasiri dhidi ya mahakama inayoongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Akiongea kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter, Ahmednassir amedai kuwa mahakama imemwadhibu jaji wa mahakama ya juu Thande ambaye alishiriki pakubwa katika mswada wa fedha wa Rais William Ruto akijaribu kuuangusha. Kulingana na taarifa yake, Jaji Thande amehamishwa hadi eneo la Malindi kutoka mahakama ya Milimani jijini Nairobi baada ya kujaribu kutupilia mbali sheria ya mswada wa fedha wa mwaka 2023 ambayo wengi waliiona kuwa ni adhabu kwa Wakenya wa kawaida. Nikirejelea, alisema uhamisho ndiyo njia bora zaidi ya adhabu na thawabu kwa majaji wa Kenya. Ni dhahiri Jaji Thande alihamishwa Malindi kama adhabu kwa uamuzi wake katika mswada wa fedha. Hii itakuwa na athari mbaya kwa uhuru wa mahakama nchini Kenya. Inasikitisha. Hata hivyo, aliweza kutag Kenya Judiciary akiandika kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, nikinukuu maneno yake rasmi, "Transfers are the most effective form of punishment and reward for judges in Kenya. Justice Thande was obviously transferred to Malindi as punishment for her decision in the finance bill. This will have a chilling effect on judicial independence in Kenya. So sad at Kenya Judiciary." Hata hivyo, wakili huyu maarufu Ahmednassir Abdullahi ameweza kuandika maneno hayo akishambulia mahakama kuu yake Martha Koome ambayo sasa imeweza kumulikwa na Wakenya wengi baada ya taarifa hii kuweza kusambaa. Mtazamaji, nahisi utazidi kupitwa na mengi kama bado haujaweza kusubscribe na kubonyeza alama ya like katika video hii ili tuwe wa kwanza kupata taarifa nyingi zaidi kutoka katika YouTube channel hii, taarifa kwa undani zaidi na kwa utendeti.